Samahani dada zangu, samahani.
Samani yako inasaidia nini kaka? Inasaidia nini samani yako?
No.
Nionyeshe adabu.
Hapana.
Subiri, Mia, niache.
Hapana, abiria, mimi nishaomba msamaha basi. Bibi si ameomba msamaha. Mbona amekuomba msamaha mkaka wa watu, mwache.
Yeye anatuchukuliaje? Unachukulia sisi ni maskini eh?
No.
Unamchukulia kila mtu unayemuona barabarani hafai. Wao wanadharau sana bodaboda.
Basi.
Ningemuonyesha. Na siku nyingine ukirudia nitakuonyesha.
Basi mpenzi, basi. Basi.
Sijapenda kabisa, ni mkaka wa ovyo wewe.
Ameshakuomba msamaha. Jamani.
Samahani dada yangu, naomba unisamehe, sijafanya makusudi, ni bahati mbaya tu.
Hai, thamani yako inasaidia nini?
No, hapana, afu ni mwanaume haitakiwi umpige Siwa. Umenielewa? Yaani ndio maana kakuomba samahani. Hebu mwambie samahani basi mkaka.
Yaani kanikela mpenzi, kanikela, kanitoa kwenye mudi.
No. Basi.
Nisamehe sana dada yangu. Nisamehe sana.
Sipendi dharau mimi.
Mwambie basi samahani.
Eh? Mimi nimwombe huyu thamani kwa kosa gani nilomfanya?
Mwambie basi kwa ajili yangu, mimi si rafiki yako. Mwambie basi samahani.
Mia jamani, kwani wewe una shida gani?
Please baby, please. Mkaka watu ni bahati mbaya, hajafanya makusudi.
Basi sawa, samani. Samani. Umeridhika?
Basi.
Umeridhika?
Sawa.
Samani. Tuondoke. Tuondoke. Tuondoke.
Sikia.
Niache tuondoke. Sikia nikwambie, yaani usingekuwa wewe ningemharibu.
Sasa ungemharibu ule ni mkaka, si wasia, usifanye hivyo na siku nyingine.
Mimi sipendi dharau Mia, sipendi dharau. Alafu na wewe hizo huruma zako.
Basi.
Mimi sipendi.
Vipi mwanangu sio? Vipi?
Baba, yani kuna mtu kaniharibia siku.
Nani?
Kuna mtu alikuwa anataka kutugonga nani huko barabarani, kanivuruga kabisa.
Nataka kuwagonga?
Na pikipiki bodaboda.
Una pikipiki?
Yaani kanivuruga kabisa, kaniharibia siku yangu.
Wapi?
Hapo nyuma.
Mkaka gani?
Simjui mimi.
Nataka kukugonga?
Ndiyo.
Maana yake nini?
Sielewi.
Kwa hiyo mjui kabisa. Na pikipiki iko vipi huyo?
Yaani
Hao ni maskini kabisa, nataka kuniwekea shida hapa ndani hapa. Mama Siwa. Unaona mambo ya barabarani huko?
Nimesikia.
Unaona maskini hawa?
Sio kila bodaboda ni maskini.
Kumbe nini?
Umezidi kumdekeza mtoto wako.
Mama ni maskini bodaboda hao. Sema kama ni bodaboda.
Hiyo ni bodaboda tu.
Bodaboda kitu gani? Barabara yote mpaka mfate mtoto wangu pembeni ya barabara?
Ndiyo mume wangu.
Hapana. Hawa ni maskini. Yaani unajua ukiwa maskini unakuwa mpaka maskini wa akili.
Umezidi kumdekeza binti yako sana. Kumbuka mume wangu, huyu ni mtoto wa kike. Anapita hapa ametuona sisi wazazi wake, hata hajatusalimia. Kuvurugwa gani huko?
Namdekeza vipi? Mtoto anataka kugongwa, tena mdekeza. Sio anavyoingia kavurugwa kabisa.
Usiendelee kumwambia mwanangu hivyo. Unamdekeza vibaya huyu mtoto wa kike. Kuna leo na kesho, haupo mume wangu.
Haya, nenda kamwangalie sasa. Nenda kamwangalie ndani huko, anaendelea na nini huko.
Oya, vipi mzee? Mbona kinyonge sana?
Oya mwanangu. Yaani siku yangu leo imekuwa mbaya sana mshikaji wangu. Mimi si nilikuwa nimetoka mwanangu. Yaani wakati narudi sasa. Wakati nikorudi katikati hapo. Poa, nimekutana na mabinti wawili mwanangu. Wale mabinti mwanangu yani wanapita kabisa katikati ya barabara mshikaji wangu, yani hapo hawana hata habari mwanangu. Mimi nikajichanganya mwanangu, muone nusu nusu mwanangu niwapitie na pikipiki.
Wewe.
Yaani nusu nusu niwapitie na pikipiki mwanangu.
Acha basi.
Kwenye kujicontrol, kwenye kufanyaje kufanyaje, nikapaki pikipiki kasimama. Ah. Mwanangu amekuja demu mmoja kanipiga makofi mwanangu.
Oya je, acha basi mwanangu. Serious?
Usicheke mwanangu. Sio vitu vya kucheka hivyo. Wewe nimekula makofi kweli mshikaji wangu.
Oya, wewe mwanangu mtoto wa mjini unapigwaje babu? Wewe mwenyewe mtoto wa town hapa hapa, umezaliwa hapa, umekulia hapa, unapigwaje? Kinyonge tena mtoto wa kike mzee.
Sasa ushamkosa kosa mtu mwanangu hapo na miemko kibao mshikaji wangu unafanyaje sasa?
Ah, sema nini sio swala. Hao wengine unakuta ni wajeda. Sema nini? Fresh haina noma, ni kawaida. Bosi alitoka ila alisema kwamba uende kule duka kubwa ukachukue spare. Sio unaona zimepungua pungua hapa sasa hivi. Kwa hiyo kabla hujakaa mwanangu, wewe liunge tu moja kwa moja uende.
Baridi sema nilikuwa nimechoka, lakini ngoja nijitahidi.
Sema pia yule demu wa pale pale mgawani yule mwanangu amekuja sana kaongea sana hapa. Sidhani kaongea sana nini. Hela yake ya supu sio, kwa mzingatie.
Sana nayo wewe jioni.
Au sio?
Eh.
Baridi basi kachukua afu.
Haina noma. Kwani bado hujatoa?
Ah, bado.
Ah.
Bado.
Chap mwanangu, unamjua mwenyewe anavyowaka.
Haina noma ndo naingia.
Baridi poa basi.
Oh, Mama Siwa.
Demo.
Hivi unafahamu au unamkumbuka dada huyo?
Namkumbuka lakini kwa jina simkumbuki vizuri.
Anaitwa Keti huyo.
Wow.
Ah, siku nyingi ana kwenye acting hiyo, kwenye picha hizo. Ni wa muda sana yani. Na yuko na kina Cheni
Na ni maarufu kweli kweli.
na anamudu hiyo kazi
Na ni mwigizaji mzuri.
sana.
Yuko vizuri sana.
Ana act vizuri sana. Lakini Masiwa,
Ndio.
kuna jambo hapa huwa naliombea na huwa naliwazia sana.
Sawa.
Kuhusu mwanetu Siwa. Kuna kitu kimoja huwa nakiwazia sana. Naona kitamani ni mbaya.
Kipi cha mume wangu?
Yaani Siwa huwa anatamani sana aje apate mchumba tajiri mwenye hela.
Mume wangu, kwa napinga sana watu maskini. Huwapendi kabisa mume wangu. Kwa nini?
Sio kwamba nawachukia. Namuombea mwanetu Siwa ili aje apate mchumba mwenye hela. Sio kwamba anachukia maskini, isipokuwa nataka mwanangu aje apate mchumba mwenye hela. Hivi mama watoto, ngoja kidogo ninywe maji. Hivi mama Siwa, kipindi kile nakuja kukuchumbia pale, kweli ningekuwa maskini ungenikubali?
Ningekubali mume wangu. Yote ni mipango ya Mungu.
Ah, wapi?
Ndio. Yote mipango ya Mungu.
Ulivutiwa na perepeche pamoja na kunipenda kina perepeche zilichangia mno. Na ndio maana hata maisha tunaishi haya ni kama hata mwanataka mwanangu Siwa aje apate mchumba mwenye hela ili aishi yeye na familia yake siku zote, haya maisha bora. Lakini hebu mke wangu apate mtu masikini ili sisi tupunguze cha kwetu sisi tukahudumia wao, kwa sababu lazima tuwape. Lakini akipata mwanaume mwenye pesa, za kwao ni za kwao, za kwetu ni za kwetu. Yaani tutakuwa na familia safi kabisa yenyewe siku zote.
Mume wangu, kikubwa mwanetu aolewe, apate mwanaume asiyekuwa na hela, aliyekuwa na hela.
Hilo ni jambo la heri, mtoto kupata mchumba, aolewe, ni baraka pia kwa Mungu mume wangu. Kwa hiyo hata kama mwanetu akipata mwanaume maskini amependa, unaweza mlazimisha leo na tajiri, lakini ushangaa tajiri hampendi, mtoto anaenda kuteseka. Bora akae na maskini waelewane.
Alafu aishi vipi?
Sasa mume wangu, pesa zinatafutwa. Watatafuta mume wangu. Kumbuka hata mbuyu nao ulianza kama mchicha.
Mke wangu, ni kweli kabisa. Mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Lakini hata siku moja mchicha hawezi kuwa kama mbuyu. Mbuyu ni mbuyu tu. Ukubwa na ukubwa wake vile vile. Lakini haiwezekani hata siku moja eti mchicha ukaja ukawa mkubwa kama mbuyu. Si kweli. Tunaposemaga hivyo kwamba mbuyu ulianza kama mchicha, tunamaanisha kwamba siku ya kwanza kabisa ulianza nini biashara. Siku ya kwanza kabisa ulipata hela. Matokeo yake ndio kwa nini mbuyu. Lakini haiwezekani kwamba uniambie kwamba leo hii si watuletee mtu alafu sisi tena tuanze kupunguza chetu kuwapa wao. Hapana. Tumuombe mtoto wetu apate mwanamume mwenye pesa.
Kweli mume wangu, lakini ulivyosema kumuomba Mungu ni jambo la heri, ni kitu kizuri sana.
Basi mke wangu, kifupi ni kwamba nilikuwa nakushauri tu siku zote tumuombee mwanetu apate mchumba mwenye hela.
Nimekuelewa mume wangu, kwa sababu hakuna mtu anayepata tu aenda kuti zimewekwa hapo kokote. Hata wewe mume wangu ulianza hivyo hivyo kidogo kidogo.
Asili kalikuwepo, kamfereji kalikuwepo.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mimi natoka.
Unaenda wapi? Sio hata mwanangu chai hujanywa.
Mama, siwezi kunywa chai. Kuna mtu inabidi nikaonane naye.
Huyu ni mtu gani anasababisha uwai hata chai hujanywa mwanangu?
Narudi kunywa mama wangu chai sijanywa.
Chai nyumbani ni muhimu.
Nakuja.
Haya, kuwa makini eh.
Haya, baadaye.
Haya.
Kwani sasa uangalie pikipiki yako kama inakuwa na shida? Do. Sasa tunafanyaje?
No, sio kwamba sifanyi service. Pikipiki sio ya kwangu. Ya kwangu kuna mtu nilimwachia alitoka nayo. Kwa hiyo hivyo tu dadangu.
Yaani hapa tayari mimi nimeshanichelewesha.
Sasa pole dadangu.
Yaani hapo umeshanichelewesha na kunichelewesha huko naenda jamani. Hapa tunafanyaje kwa haraka haraka?
Sasa tuangalie hapa kama kuna mtu yote atapita tumuombe msaada.
Kabisa.
Afadhali pikipiki yenyewe hiyo. Habari sasa. Sasa mambo vipi?
Shwari kwema.
Kama kawaida.
Bomba vipi?
Safi. Sasa blaza samahani. Na pikipiki yangu hii hapa. Na abiria nilikuwa nampeleka abiria mwenyewe huyo hapo nilikuwa nampeleka hapo chini. Lakini ghafla tu pikipiki yangu imezima. Sielewi tatizo ni nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba blaza yangu kama una utaalamu wa haya mavyombo naomba uniangalizie mara moja.
Na wakati inazima ilikuwa ina misimisi.
Hapana, haijamisi wala nini. Ikazima tu ghafla. Lakini hivyo nataka kuiwasha haikuwaka tena.
Plug chafu.
Flag.
Kwa hiyo nimewekea mafuta kidogo. Kwa hiyo utakapofika kwenu nini unapoenda badilisha plug.
Kwa hapo nataka niambie itawaka.
Hapa inawaka fresh. Washa washa washa. Washa hapo hapo washa.
Sasa brother, shukrani sana.
Haina shida mdogo wangu.
Shukrani sana.
Pamoja.
Sasa naomba unisaidie namba zako za simu ili kwa siku nyingine tunaweza tukawasiliana.
Naam. Ah, sawa.
Namba?
0682
682 25, ndio.
25 25 25.
Save nani?
Save J au Joshua.
Yeye. Poa basi mimi nitakupigia na mimi naitwa Yasin.
Yasir.
Namba yangu ni 28.
Basi haina shida mdogo wangu.
Poa poa ndugu yangu, shukrani bwana.
Haya bwana.
Poa poa.
Poa tu.
Poa.
Njoo nikuchekeshe mwanangu.
Ah, ambie mzee.
Shwari vipi?
Fresh kama kawa.
Bomba unyama.
Sure. Ambie.
Oya mwanangu, nikufurahishe sasa.
Eh.
Ile story ambayo nimekusimulia jana, leo mwanangu imebadilika. Yaani imegeuka vice versa.
Ah?
Jana si nimekusimulia kuhusu wale mademu ambao nimewakosa kosa na pikipiki wakanipiga.
Ah, imekuwaje?
Wakati nakuja huku mwanangu, nimefika zangu sehemu.
Eh. Eh.
Kwa mbali nikaona kama pikipiki imesimama na watu wawili. Lakini wakati naikaribia, yule dereva akanipiga mkono. Ah, wewe huwezi amini mwanangu, mimi nasimama pale mwanangu, na muona demu alionipiga vibao mwanangu jana.
Ah? Acha basi.
Jamani akaniambia mwanangu, sikiliza bwana blaza, pikipiki yangu mwanangu mimi fanyaje? Imeharibika. Nini? Ah, ina misi tu. Mimi nikaichokonoa mwanangu michezo yangu. Kumbe plug ilikuwa nini? Ilikuwa chafu.
Ah?
Nikamsafishia pale mwanangu dogo. Wakati naondoka mwanangu dogo, bro, mimi umenisaidia kwa nimependa angalau tuwe washikaji. Nikataja namba pale dogo, kaandika namba, mimi nikasepa mwanangu. Lakini yule binti sijamuongelesha.
Unajua nini je? Yaani mwanangu alika siku zote leo umefeli sana.
Nini?
Mimi nakupanga umefeli vichizi. Sikiza nikwambie mzee wangu. Ipo hivi. Siku zote kila mtu ni mtu ila sio kila mtu ana utu. Huyo dada akakosa ubinadamu toka jana. Tena jana tu, leo tu ndio siku ya pili. Na Mungu kamuonyesha. Nini asamsaidia? Si ungepita tu mwanangu.
Nikwambie kitu kimoja su. Maisha yako hivyo mwanangu. Na maisha haitakiwi ulipize ubaya kwa ubaya mwanangu. Wewe tenda wema nenda zako mshikaji wangu. Kwa kama mimi leo nimeweza kuwasaidia, ina maana huyo ni Mungu ameamua kuwalipia. Yaani pale mimi Mungu kanilipizia live live kabisa.
Hata kama mwanangu, sikiza nikwambie, sio kila kitu useme Mungu si Mungu aseme Mungu aseme. Mungu mwenyewe anachoka vingine na kazi nyingi vile vile. Sikiza mzee. Siku zote mboni chafuka hapo jicho huwa mashakani. Umeelewa babu? Ubaya kwa ubaya, uzuri kwa uzuri. Yeye kakufanyia ukatisi jana, ungemfanyia ukatisi vile vile. Ya nini babu, wewe ungempiga mwanangu?
Poa mwanangu.
Bora hata angekuwa huyo mshikaji peke yake.
Baridi babu basi, babu oya basi mwanangu basi.
Wewe mwanangu, huruma zako zitakuponza hizo mzee.
Basi babu.
Nie, hivi unajua kilichonikuta leo? Bora ya siku zote. Yaani hili la leo mama. Sijui ni kweli. Yaani sijui sielewi nianzie wapi kukuambia. Nimetoka zangu nyumbani. Nikampigia Juma, njoo nichukue. Kaja kunichukua. Tumefika njiani, pikipiki sikamharibikia.
We.
Kumharibikia, unajua alikuja kutusaidia.
Na
Unamkumbuka yule mkaka siku ile nimempiga mabanzi hapa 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 juzi kati hapo tulionana naye siku ile nimevurugwa, nilikuwa nakuhadithia maswala kuhusu babangu.
yupi?
Wewe tena kwa kujisaulisha. Siku ile tumepigana kelele hapo kati, yule kaka alikuwa anataka kutugonga siku ile.
Yule boda.
Sasa unanicheka.
Ehe.
Nini kimetokea?
Yule boda nimeonana naye leo kwa uso mwingine, kwa tofauti. Unajua ni handsome boy.
Ila unajua nini rafiki yangu? Mimi ndo maana siku zote nakwambia kwamba yani jitahidi sana kujishusha, sio ujinga. Yaani jitahidi kujicontrol, usio unapenda kulipiza ubaya kwa ubaya. Siku zote wanakwambia.
Unajua yule mkaka ni mzuri. Yaani sikio nilijua tu labda ni kijana tu wa ovyo, mvuta bangi, mlevi, lakini leo nimemuona katusaidia.
I say. Hilo unajua nini baby? Yaani mimi ndo maana siku zote nakwambia katika maisha usipende kulipa ubaya kwa ubaya. Yaani kujishusha sio ujinga.
Sema siku nilikuwa sikuwa na mwili poa, nikajikuta tu nakurupuka.
No, ishapita.
Lakini tuachane na hayo yote mama.
Yale ishapita.
Nimekuja hapa nataka nikusindikize mahali shoga yangu.
Wapi?
Wewe kunizamii wapi? Hapo ni kuinua mguu. Tuondoke zetu.
Tunatoka hivi hivi au
Tunatoka hivi mbona tuko tu poa. Leo umekuja na jipya na hisi hili litakuwa geni masikioni mwako.
kama kawaida? Dada wa matukio.
Umeona? Siku yule mkaka
Mkaka yu.
wa matukio ambaye nilimpiga mabazi siku ile.
Yaani
Mwenzako hapa nilipo mama. Moyo wangu hauambiliki, hausikii. Kila nikitaka kumtoka kwenye akili yangu anaingia. Kila nikitaka nimtoe anaingia mazima.
uwe.
Sijui kaingia na miguu, sijui kaingia na kichwa, sielewi.
Usiniambie.
Hey, yani siishi kumwaza mama.
Baby, umeanzeje? Yaani na lile tukio lote lile kubwa, yale mabanzi yote, bado unataka kuniambia kwamba unampenda huyo kaka?
Be. Hebu njoo nikutume vocha hapo dukani. Kaniletee voda ya 5,000.
Masiwa.
Abe mume wangu.
Vipi namuita Siwa humo ndani humo? Lakini haitiki vipi?
Siwa katoka asubuhi hata chai hajanywa.
Tangu asubuhi. Maana kujua kama niko ndani hata nisalimie. Na ameelekea wapi?
Akaniambia anatoka tu.
Ehe. Kama Siwa kutoka mtoto lazima wewe unajua. Lazima tuwe tunajua usalama wake, sio kwamba ametoka tu basi ametoka tu. Mtoto anasema anatoka tu, naona mkubali anatoka tu. Yaani mpaka saa hizi.
Mume wangu, Siwa ashakuwa mtu mzima. Yeye sasa hivi anajielewa. Alafu sasa hivi baba Siwa, mapenzi kwangu hamna tena.
Kila siku Siwa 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 Siwa. Mume wangu ashakuwa mkubwa yule.
Hapana, Siwa ni binti yetu. Na mtoto hawezi kukua kwa baba.
Kweli.
Unaona hata akiwa na miaka 200 ni mtoto wetu.
Kwani unahisi hawezi kunipenda?
Siwa, baby, mimi sijui. Siwezi nikajua kama atakupenda au la. Lakini lile tukio shoga yangu sio la kitoto. Yule kaka ni ulimpiga ile siku, unakumbuka? Na nisingekuwa mimi wewe.
Lakini haijalishi. Cha msingi mwaka huu lazima uwe shemeji yako.
We.
Nimejipanga mama.
Sasa utampatia.
Mimi tena. Nimeshawahi kushindwa na jambo mama. Hapa nilipo namiliki namba yake. Siku ile ya tukio la pili, mama. Yule Juma akamwambiaje, naomba namba yako ya simu. Mimi chap nikachukua simu yangu, nikaandika namba zake. Lakini picha linaanza. Ninaandika message, ninafuta. Ninatamani kupiga simu, ninafuta.
Una edit.
Na edit.
I see.
Lakini yote ya yote mama, huu mwaka nimeshapata shemshem.
I say pole sana rafiki yangu.
Na nataka mama Siwa. Yaani usipende mtoto kutoka toka bila hata bila kujua sio ametoka eti tangia asubuhi. Binti yetu bwana, lazima tu tunafahamu anatoka anaelekea wapi bwana.
Lakini baba Siwa anajitambua. Ashakuwa mtu mzima. Mbona kila siku muulizii Nancy? Ni Siwa tu, Siwa tu jamani. Sasa hivi mtoto kumuulizia sasa hivi ni Nancy. Nancy ndio mtoto mdogo. Siwa ashakuwa mtu mzima yule.
Sawa, Nancy bado yuko chini. Bado mdogo hata kwani anaweza kutoka getini peke yake Nancy? Lakini huyu anayekwenda mbali huko wote ni wanitote mabinti zetu wote wale.
Hapana.
Kwani mabinti zetu hawezi kukua kwa wazazi wao? Yaani mke wangu naye bwana, yeye unatia wivu hata kwa mtoto. Mtoto kwa baba akui.
Kweli.
Alafu sasa hivi unakuwa hivi, unakuwa na wivu kusema kwamba oh, hapana. Kila mtu na nini? Nafasi yake. Na mama, mapenzi yangu wewe na sio tofauti, sio ni binti yetu bwana. Eh? Wewe utabaki kuwa wewe mke wangu. Sio mama watoto. Sio na wasiwasi.
Nakuelewa mume wangu. Haina shida.
Baadaye mimi niko ndani.
Haya, lakini mapenzi kwangu yameshuka sana.
Haya, asante.
Hello,
Halo,
mambo
salama tu. Habari yako?
safi. Samahani, nimekusumbua nikupigia usiku.
Usijali, usijali. Naongea na nani?
Mi naitwa Siwa.
Siwa. Kulikuwa kuna shida gani Siwa?
Nilikuwa naomba kesho tuonane kama hutojali. Nina shida na wewe.
Okay, samahani. Umesema kwamba unaitwa Siwa.
Ndiyo.
Siwa, mimi na wewe tumeshawahi kuonana?
Tumeshawahi kuonana kabla, lakini nilikuwa naomba kama hautojali tuonane hapo kesho, kama ili upate kunifahamu, tufahamiane vizuri. Na pia kuna kitu nataka nikwambie.
Samahani Siwa, mimi tumeshawahi kuonana. Unasema kwamba unahitaji kuzungumza na mimi kitu. Sijui kuna shida gani. Kuna shida gani kwani?
Hakuna shida yoyote, ila ukiniona nadhani utanikumbuka. Na pia ni muhimu tukionana, maana shida yangu nilikuwa naomba tuonane live ndo tunaweza tukaongea vizuri. Kama hutojali lakini.
Okay, basi hamna shida.
Tutaonana kesho.
Ya, kesho tutaonana, usijali.
Saa ngapi nikupigie?
Usijali, nipigie tu muda wowote kuanzia kesho.
Basi sawa. Usiku mwema.
Okay, nawe pia.
Bye, bye.
Bye.
Mama.
Safi, habari ya kwako?
Nimekuita hapa, kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze kulingana na lile tukio lililotokea hapo juzi kati.
Sawa, tunaweza tukazungumza, wala hamna shida.
Nilikuwa naomba unisamehe kulingana na kile kitendo ambacho nilikufanyia. Haikuwa dhumuni yangu, ni kitendo kibaya sana. Nisamehe sana, na siko na tabia hiyo. Naomba unisamehe sana.
Sawa, nikwambie kitu kimoja, mimi nimesha kusamehe toka ile siku ya kwanza, na niligundua kwamba nilikuwa nimefanya kosa, lakini pia kwa hali ambayo ilitokea pale, kwa mtu yoyote lazima angepanic pia. Kwa hiyo nimetoka ile siku ya kwanza nilikusamehe kwa sababu ulikuwa una hasira sana, na hata kama ningekuwa mimi huenda ningefanya zaidi ya pale. Kwa hiyo sijali.
Asante kwa kunisamehe. Vipi, unatumia kinywaji?
Hapana, kwa sasa hivi kinywaji hapana, kwa sababu huko nilipotoka nilikuwa nimeshajishindilia vitu tumboni. Kwa hiyo asante. Alafu pia sipendagi sana kula kula ovyo. Kwa hiyo
Sawa, tunaweza kufahamiana kwa majina na pia tunaweza kuwa marafiki kama hutojali. Mimi naitwa Siwa.
mimi naitwa Jay,
Asante,
nimefurahi kukufahamu.
nashukuru.
Sasa naona kama nikuache kwa sababu nilikuwa na karatiba kidogo kamebana, nikasema tu nikimbie mara moja nije nikusikilize alafu niendelee na ratiba zingine.
Sawa, haina shida.
Bye.
Aya, bye. Waiter, naomba niletee kinywaji.
Halo baba.
Ndiyo mwanangu.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za kutwa?
Nzuri baba, umeshindaje?
Salama. Uko wapi bwana?
Nimetoka nyumbani, nimetoka toka asubuhi, kuna sehemu nipo huku.
Salama huko?
Mi niko poa babangu.
Sasa mwanangu, umetoka umeshinda kusalimia hata asubuhi?
Ha, ulikuwa ndani? Mi nijua umetoka, nimemkuta mama tu sebuleni.
Ah, nilikuwepo tangu asubuhi.
Oh, samani babangu kipenzi.
Ah, sawa, wahi kurudi na mazungumzo na wewe.
Aya, sawa, nawahi baba.
Umeelewa?
Ndiyo, nawahi.
Ah, nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda pia baba. Asante.
Haya haya.
Aya, nakuja.
Haya. Wewe Kamchape. Kamchape. Kamchape.
Yes boss.
Vipi?
Eh boss.
Mbona hujavaa uniform bwana?
Ah, uniform zangu nimezifua boss.
Ah, unafua uniform wakati wa kazi?
Eh, nimezifua zilikuwa chafu sana.
Ah, sawa, jitahidi. Vaa uniform unapokuwa kazini bwana.
Sawa boss.
Unanionaje leo? Niko na mudi, yani moyo wangu mwepesi. Hata ukiniambia luka luka nina. Yaani naweza nikaruka ruka hadi nikajikuta nagonga wingu la mbinguni. Sio kwa furaha niliyoipata leo. Yaani nahisi katika maisha yangu nimepata furaha mpya. Tukiachana na wewe rafiki yangu.
Nakuona toka umefika unajishaua tu, una kiki kiki, kwani kuna nini leo?
Picha linaanza. Nimekutana na yule mkaka. Kwanza mkaka anaitwa Joshua aka J. Ofu mama. Hey. Nimeonana naye. Nimemwona tu moyo nikasikia pa. Kama radi, nimeshawahi kusikia radi inavyolia pa. Mbona kama mauaji, nitamani ungekuwepo hata ungenishikilia. Nipo hivi mama maombi kabaki wapi huyu mama? Nipe ujasiri.
We, usiniambie.
Mama, nina furaha. Najisikia mweupe kama haya maji unavyoyaona. Yaani moyo wangu mweupe. Sasa basi nikamwomba msamaha. Nikakumbuka yale maneno umeniambia siku ile, muombe msamaha, sio ni nini? Nikajifanya mjeuri. Wacha nitiishe voko pale. Naomba nisamehe. Nakwambia mimi hapa sio tabia zangu hizo. Nikajikaza. Jambo langu litimie. Nikajikaza nikamwomba msamaha mtoto wa kike, nikajidadavua mama. Mkaka watu hana itaiana. Kanisamehe, kaniambia na jina lake. Mama, mimi ndo Siwa. Hey. Nishakwambia ili jambo langu lazima litimie mwaka wangu.
Ai, sewe ni kiboko. Ila unajua nini? Kwanza nikupe hongera.
Asante.
Yaani umeupiga mwingi ni balaa. Yaani umeweza. Umeweza.
Umeweza tena.
Umeweza.
Cheers mama.
Ai.
Mama, umenipiga picha vibaya.
Eh. Hebu tuone.
Si hapa.
Mwanangu, kwa sababu imetoka vizuri sema tu kwa sababu umekuwa umefunga macho.
Imetoka vibaya bwana mama.
Ni wewe tu umefunga macho.
Mama.
Be.
Umeshindaje?
Salama mzima. He, Siwa. Siwa, umeongea na babako? Alikuwa anakutafuta.
Ndio, nimeongea naye kwenye simu.
Ah.
Yuko wapi baba?
Yuko ndani.
Mimi naenda kupumzika.
Haya. Nancy.
Be.
Haya, mfuate dadako ndani.
Sawa.
Oya mwanangu Su, hivi mwanangu unaweza ukaamini kwamba yule dem mimi nimeonana naye mshikaji wangu.
Oe. Eh?
Dem kanipigia simu mwanangu, tukafika sehemu tukaonana.
Mm.
Umeona? Dem kaanzia mbali mwanangu, unajua ya mambo nisamee, unajua siku hiyo nilikuwa nina jazba, nilikuwa niko mudi mbaya, sijui nilikuwa na hasira, vitu kibao kaongea mwanangu. Mimi nikaona sio kesi kama mtu kaamua kuniomba msamaha, nikamsamehe mwanangu.
Unajua nini Jay? Ah, mimi nadhani yule binti amekaa ametafakari, amekudiscuss, akaona kwamba huyu ni mtu aina gani. Unajua sio rahisi mtu kakupiga makofi, kakutukana, kakukashifu afu kesho yake unaona naye amekwama, unamsaidia. Mimi nisingeweza mwanangu. Yaani sema tu kweli, kwa moyo wangu mimi nisingeweza. Ila sema amefanya jambo jema sana, sababu si kawaida kwa hali ya kawaida unajua. Sababu amekaa ametafakari akaona kuna haja ya kumwomba yule kaka msamaha. Kuna haja ya kumwomba msamaha. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mimi nilikuwa nakulaumu bure tu jana mwanangu, ila fresh kafanya ungwana sana. Kwa hiyo sasa wewe umejiongeza mzee. Unajua siku zote upatapo wakati tumia wakati kwa wakati, maana kuna nyakati za kukosa wakati kupata wakati kwa wakati. Hiyo fursa mzee. Au unasemaje?
Hivi mwanangu, baba yake na yule binti jinsi alivyokuwa mnoko, nadhani unamfahamu.
Namjua.
Leo yule baba yake aje apate taarifa kwamba mimi natoka na binti yake. Oya mwanangu, sasa atakuja gereji atachoma moto pale.
Je, mzee, mapenzi yana nguvu sana. Japokuwa yule mzee namfahamu vizuri, mzee mmoja kaki sana, lakini mimi nadhani mapenzi yana nguvu kubwa sana mwanangu. Sababu hata simba huwa ni mkali, lakini anazaa siku zote. Pamoja na ukali wake wote anazaa. Alafu kitu kingine mwanangu, upatapo wakati tumia wakati kwa wakati, maana kuna nyakati za kukosa kupata wakati kwa wakati. Hiyo ni fursa mwanangu, haijirudii mara mbili. Alafu isitoshe, yule sio mtoto mdogo mwanangu, yule ni mtu mzima. Ataolewa yule. Na unataka kuniambia mzee wake atamwekea kauzibe hadi asiolewe? Chanzo cha ndoa ni nini? Si mahusiano? Chanzo cha ndoa watu watongozane, waanze kwa wapenzi. Hivyo siku ya siku wanaoana hadi mke na mume, hadi wanakuwa baba na mama tena, bibi na babu. Si ndio inakuwa hivyo? Mwanangu usiogope, ingia. Mapenzi yana nguvu kubwa sana. Mzee wake achana naye, huo ukali wake huko mwanangu.
Baridi mwanangu, ngoja tujaribu basi tuone itakuwaje.
Fanya hivyo mwanangu. Mtoto kajileta mwenyewe, mbuzi kashaumuza supu na mwachaje mzee?
Baba, shikamoo.
Marhaba, habari?
Nzuri, umeshindaje?
Nashinda salama tu. Kutoka huko huko.
Kwema, umenitafuta sana.
Nakutafuta sana mwanangu. Yaani nakutafuta sana, kuna vitu vinasumbua kichwani.
Ni nini baba?
Kuna vitu naangalia hapa. Naona majina ya vyuo hayo. Kuna vyuo vingi viko hapa.
Unataka kwenda chuo? Unarudi tena kusoma?
Naam. Hapana mwanangu, nataka nikubadilishe chuo. Nataka nikuhamishe chuo.
Mimi?
Naam.
Umejuaje kwamba mimi nataka kuhama?
Sina kufahamu mwanangu na kuona kabisa huna furaha na chuo kile.
Jamani, yani hilo lilikuwa ni wazo langu. Yaani nimeshapachoka pale chuo baba. Mungu akubariki kwa hili.
Hamna shida. Alafu unajua ile taarifa ya juzi imeniumiza sana.
Vipi?
Ile bodaboda inataka kukugonga kule.
Mbona mimi niko sawa tu baba?
Yaani bodaboda nataka kugonga, nimelala na waza sasa huyu bodaboda anataka kuniulia kipenzi changu. Ili iweje? Sikulala vizuri. Nimewaza nikaona hii yote ni ukosefu wa usafiri.
Huna usafiri mwanangu.
Unataka unipe gari yako moja?
Nikupe gari yangu?
Eh.
Sasa si ya kwangu, nitakupaje gari yangu? Na mimi nitatembea na nini?
Sinaendesha tu narudi nayo na kurudishia gari yako.
Hapana. Nataka nikununulie gari lako mwenyewe.
Baba, gari?
Gari ya kwako mwenyewe.
Ya Baba jamani. Asante babangu.
Hamna shida mwanangu.
Asante kwa upendo baba.
Hamna shida.
Kwa na mimi nakuwa na gari. Chuo naenda na gari.
Gari lako. Haswa?
Jamani, jamani baba asante.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Hamna shida.
Mungu akubariki baba yangu kipenzi.
Hamna shida mwanangu. Hamna shida.
Nakupenda baba.
Hamna shida.
Kwa hiyo gari, chuo au nini kinaanza?
Vyote kwa pamoja. Hapa nilipo naangalia chuo. Then nikitoka hapa natafuta gari.
Baba.
Nataka nikuwe usafiri wako mwenyewe. Ile mpango kuna basi boda boda, si baba ni bora kosana kosana na magari.
Hivi mama anajua?
Inamhusu nini?
Kwa hiyo mama sio ana hizi taarifa?
Hii mimi na wewe hiyo.
Kwa hiyo hajui. Basi mimi naenda kumpelekea umbea. Mama umbea.
Haya, hamna shida.
Hello.
Siwa. Mbona huku sasa hivi?
Kwani kuna shida gani je? Mimi nimekufuata huku nimekumisi.
Siwa, shida ipo. Unafahamu fika kabisa Siwa kwamba baba yako ni mkali. Na sasa hivi mahusiano yangu mimi na wewe inabidi tufanye siri. Sasa unanifuata mpaka huku tena mama wangu.
Nakupigia simu yako haupatikani. Nimeenda gereji ya chini, nimeambiwa upo gereji ya juu. Nifanyaje sasa je? Na nimekumisi. Na kuna kitu kimenileta hapa nataka nikwambie.
Sawa, kuna nini?
Mimi nataka tuonane leo, kuna kitu tuongee.
Sawa. Naomba unisikize kitu kimoja. Unafahamu fika kwamba baba yako ni mkali na ni mtata. Na kwa sasa hivi mimi na yeye mapenzi yetu tunafanya siri Siwa.
Sawa, lakini uniahidi kwamba utapatikana na tutaonana.
Baadaye tunaonana. Lakini nakuomba uniahidi kitu kimoja kwamba hutakuja tena hapa.
Sawa, sitakuja tena.
Ah, nenda. Nakuomba Siwa, yani naomba uende. Nenda Siwa, nenda, nenda, nenda.
Basi sawa, unakusisitiza baadaye.
Sawa, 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 sawa. Tunaonana baadaye sawa.
Bye.
Haya, bye.
Je, mimi naona hata uniamini, lakini mimi niko serious. Natamani hata unioe jamani, leo kesho. Hata papambazuke asubuhi uniambie Siwa, nataka kukuoa, niko tayari. Yaani nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Hadi nimeamua kukutamkia kwamba nakupenda. Ujue kwamba nina uhitaji mkubwa sana kwako. Mimi nakupenda, lakini naona kama vile wewe unahisi kama mimi sijui nakusumbua. Sijui unahisi au kwa sababu mimi nimekwambia kwamba nakupenda unanihisi mimi malaya.
Hapana Siwa. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi kitu ambacho kinanifanya mpaka nakuwa na wasiwasi Yaani ni kuhusu baba yako. Yaani huwezi amini mimi baba yako nikimkumbuka moyo wangu unafanya puu.
Jamani, je, nikutoa wasiwasi mara ngapi? Yaani babangu hana kipingamizi chochote. Mbona mimi nishakutoa shaka jamani? Achana na babangu. Yaani babangu mimi kwangu hawezi kuongea kitu chochote. Mimi nikimwambia baba hapa nasikia furaha.
Samahani baby. Halo? Siko mbali na hapa eh. Sawa nakuja. Ah. Baby, nimepigiwa simu na mteja. Natakiwa niende garage sasa hivi.
Je, hebu kuwa serious. Nimekufuata gereji nikikwambia nina mazungumzo na wewe. Unafika hapa hata hatujamaliza hayo mazungumzo yenyewe, unaniambia tena umepigiwa simu unaondoka. Kweli unanifanyia hivi kwa sababu mimi nakupenda au?
Baby, si unaniamini? Ha?
Hata kama nakuamini, hii sasa imezidi. Mbona haunipi muda? Kwani mimi nitafurahia muda gani kuwa na wewe? Nikikufuata kazini usinifuate kazini. Nikitaka kuwa na wewe unapigiwa simu unaenda kazini. Kwa hiyo mimi ni muda gani ambao naweza nikakaa na wewe nikafurahi?
Mwanangu sio. Nakuona siku hizi una furaha iliyopitiliza.
Mama, kwani hupendi mimi nifurahi?
Napenda furaha mwanangu, nao furahi.
Basi na furahi.
Sasa nitafurahia wakati wewe hujanishirikisha. Nishirikishe na mimi nifurahi.
Najua mamangu nikikushirikisha hili swala utafurahi sana. Ni ndoto yako, ni kitu unachokipenda. Nimepata mchumba.
Wow.
Yaani ni ananipenda. Ukiona muda wote yaani nacheka cheka. Ni yeye ananifanya nafurahi. Na hivi karibuni namleta hapa nyumbani kumtambulisha.
Kweli? Mwanangu, umeamini hiyo ni furaha ya moyo wako kabisa kabisa.
Kabisa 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 mama. Maana nimeangalia vigezo ambavyo uliniambia kama binti nimwangalie kijana atakayekuwa na upendo wa dhati, ana hofu ya Mungu, mtanashati, yani ananifaa.
Nami nimefurahia. Maana natamani kuitwa bibi.
Umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Tumefurahi pamoja.
Nimefurahi sana.
Hapo tu subiria tu siku ya vigelegele, Siwa huyo anaolewa, Siwa huyo.
Ameolewa Siwa huyo.
Kama nakuona.
Nitafurahi. Nitafurahi sana mwanangu.
Asante mama.
Maana natamani kuitwa bibi.
Mbona mapema?
Umri nao ukishaenda lazima uitwe bibi mwanangu.
Jamani.
Ndio.
Sawa mama, asante.
Napenda kuitwa bibi.
Kama mwanao mgumba. Unapenda kuitwa bibi kama mimi mgumba?
Hapana. Mungu ana makusudi yake.
Sawa. Kaa. Da, mwanangu. Yaani huwezi amini yule mtoto ameuteka sana moyo wangu mwanangu.
Sawa brother, kama umeolewa fresh wewe pambana. Lakini kikubwa kuwa makini. Kweli dogo akupenda lakini kuwa makini.
Ni kweli napambana naye japokuwa mzee wake si unamjua.
Mzee wake fresh najua lakini si dogo kashakuelewa. Fresh brother, wewe pambana.
Haina shida mwanangu. Yaani dogo kiukweli nampenda sana.
Yeah, binafsi na brother msiishie hapa. Brother, mimi mwenyewe nimemuona kati kila siku anapokufuatilia. La brother, fresh ndio kama hivyo, mapenzi yana nguvu sana. Kwa hiyo nimekushauri fresh, lakini brother kwamba ndio hivyo, kwa makini tu, lakini kweli dogo kakuelewa. Mimi mwenyewe nimeona. Mashua wake ndio kipengele.
Haina noma. Vipi kwa hii tunaitoa?
Hii tunaitoa brother, tunataka tumalizie malizie hapa ndo naingia ingia ndani huko sio.
Wapige jeki mwanangu.
Shua kama hivyo kashakuja hapo inabidi.
Sometimes maisha lazima uforce bwana.
Brother ndio hivyo, lakini mwanangu kwa ushauri dogo achana nayo.
Ah, baby. Unajua Kweli nikiwa na wewe nafurahi sana.
Umezidi mimi mpenzi wangu, yaani nafurahi zaidi ya kufurahi. Kwangu umekuja kama zawadi kwenye maisha yangu. Umenifanya nini, nimekuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana. Hadi mamangu nyumbani unajua ananishangaa. Sasa umebadilika, umekuwa ni mtu wa kufurahi, umekuwa ni mtu wa kutabasamu muda wote.
Ya, na siku zote mimi napenda utabasamu. Napenda ufurahi kwa sababu nipo kwa ajili ya kukufanya ufurahi siku zote.
Asante sana mpenzi wangu. Mungu akubariki. Asante kwa kuja kwenye maisha yangu. Natarajia utakuwa ni mume bora.
Umechelewa lakini
Wateja kwa
pole pole.
nenda na
Mimi nikaenda. Asante.
Mkana mnakuwa mna wateja mpaka mnaelemewa.
Ah, karibuni.
Ah, asante. Oh baby, sungesubiri nikufungulie hapo wewe.
Kwamba nina haraka. Alafu hizo pombe zako inabidi upunguze, mimi sipendi ujue.
Ah, okay. Usijali. Kwa ajili yako wewe pombe nitaacha. Eti nikumiminie basi kidogo.
Asante. Barikiwe. Ah, cheers. Singekuletea glasi. Kwa wiki unakunywa ngapi hizo?
Ah, unajua mimi sio mlevi sana. Mimi ni mnywaji.
Yaani mtu anayekunywa pombe mimi ninavyoelewa ni mlevi. Unavyosema sio mlevi unamaanisha nini?
Ah, hapana. Yaani kuna tofauti kubwa sana kati ya mnywaji na mlevi. Mlevi ni anakunywa kila siku ya Mungu. Ila mnywaji ni mara chache sana. Yaani itokee tu kama hivi umetoka.
Kwa hiyo tufanye hivi. Kwa hiyo ukisema mlevi na mnywaji, yaani utofauti wao ni nini hapo?
Mlevi ni mtu ambaye anakunywa kila siku.
Na mnywaji?
Ni mtu ambaye anakunywa wiki mara moja, wiki mara
Kwa hiyo upo kwenye ulevi upo.
Surprise! Vipi?
Poa, mambo.
Poa, vipi?
Shwari.
Niambie.
Safi.
Se?
Za siku.
Yaani umependeza.
Tunamshukuru Mungu.
Hapo unafanya nini?
Niko hapa, niko na rafiki yangu. Tumekuja hapa tupate kinywaji. Huyu rafiki yangu anaitwa Jay. Jay, huyu anaitwa Masebe. Tumetoka hapa tumekuja tupate Jay. Jay. Jay.
Nini sasa?
Sijui sasa.
Hebu nielekeze.
Masebo, mimi hapa siwezi kuongea kitu chochote. Ngoja Masebo, subiri. Wewe kwa sababu umerudi, utanipigia. Ngoja nimwahi.
Ndio mama.
Niambie mwanangu Masebo.
Njema za hapa kwenu.
Za hapa kwetu njema, za huko tokako.
Sawa sawa. Na tunashukuru Mungu, uzima upo, tupo, maisha yanaendelea.
Ndio.
Naona kumekuwa na mabadiliko kabisa, hali ya hewa huko yenyewe imekuwa joto.
Ndio, kwa ajili ya jua kali. Jua ni kali sana ndio maana kuna joto. Lakini naona mwanangu huko ulikotoka pamekupenda kweli kweli.
Sawa.
Eh? Imekuwa bonge la baba. Umenenepa. Eh?
Sawa sawa, maana tumezoea kule kwa wenzetu kule baridi kali, sasa unakuta sasa huku kidogo unaona joto. Joto limekuwa kali tofauti na kule nchi za wenzetu.
Mama, una mgeni?
Jua kali. Ndio.
Masebo, kulikoni nyumbani kwetu leo?
Naam.